بسم الله الرحمن الرحيم.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, leo nawaletea mada inasema mambo haya ukiyafanya utaipata dua ya malaika. Mambo haya ukidumu nayo, bimaana utaipata dua ya malaika. Ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha sana. Dua ya malaika ni dua ya viumbe ambao Allah mwenyewe amewaumba hivyo. Ni viumbe ambao yamesema kiraman barara, sawa, kiraman barara, si ndio? Ni viumbe wa Allah ambao ni watakatifu, ni viumbe ambao la yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah kwa yale walioamrishwa. Wafaluna ma yumarun, wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Sasa ukapata dua ya malaika, ni dua ambayo anayekuombea hana dhambi, hana makosa kwa Mola wake. Sasa unapoombewa na malaika, basi ni dua ambayo haina pazia, ni dua ambayo inafika moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni maeneo gani ambayo au ni mambo gani ambayo ukidumu nayo utapata dua ya malaika? Watu wanatuombea wanadamu, sio si ndio? Ukifa watu wanasimama katika jeneza lako na kusalia, lakini katika wale wanaokusalia kuna wazinifu, kuna walevi, kuna waongo, kuna madhalimu, si ndio? Lakini dua ya malaika ni dua ambayo ni muhimu kabisa. Muislamu tujilazimishe tuipate dua ya malaika, tuseme inshallah. Allah, Mtume salama katufundisha katika maeneo ambayo malaika atakuombea, anasema inda ukufika fi safi al-awwali fi salati, inda ukufika fi safi al-awwali fi salati, kwamba ni wakati ambao utakaosimama katika safu ya kwanza katika sala. Yaani wanaosimama katika safu ya kwanza katika sala wanaombewa na malaika. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema inna Allah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika ya Allah na mtume wake, hakika Allah na malaika wake wanawaswalia ima wanawaombea watu ambao wako katika safu ya kwanza katika sala, safu ambayo tunaikimbia sana. Ndio maana nimeona nilete mada hii. Nadhani jana Ijumaa pia mmesikia nimezungumza hapa, watu wanachelewa kabisa kuidiriki safu ya mbele, wanasukumana. Lakini hii yote ni kwa sababu shetani hataki upate fadhila hizi. Yaani kazi ya shetani, ukimshinda wewe kule nyumbani ukaja msikitini, atahakikisha zile fadhila za msikitini, zile za malaika kukuombea hutozipata. Ndio utaona mtu akimwambia safu kuna nafasi hapa, unaona mtu anachelewa, hapo shetani anambia usiende, usiende, kwa sababu ukisimama hapa Allah na malaika wanakuombea. Yaani Allah sio kwamba anatuswalia, Allah hawezi kutusalia sisi, lakini Allah, mfasiruna wanasema maana yake ya yeye kutusalia ni kwamba yeye anatusifu mbele ya malail ala, wale malaika wa mbinguni, anawakusanya, anawaambia waangalieni waja wangu wanavyosali katika safu ya kwanza, basi waombeeni maghfira. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa katika mstari wa kwanza, safu ya mbele ya kwanza hii, unapata dua ya malaika. Yani Allah, yani na mtume na malaika wanakuwa wanakuombea. Kwa hiyo ni fursa ambayo Waislamu lazima tuitumie Lazima tuitumie. Malaika dua yake bana. Alafu angalia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Unaona dua hiyo hiyo, Allah na mtume sawa sawa, Allah na malaika wanamuombea mtume, sawa? Nabii, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na yeye na nyinyi mlioamini msalieni mtume, si ndio? Sasa dua ile ile unaombewa wewe ambaye unasali safu ya kwanza. Ndio maana ibada ya sala ni ibada ambayo ukidumu nayo sawa sawa, yani kwenda motoni umetaka mwenyewe. Yani ukimaliza hapa malaika shakuombea maghfira na Allah ameshakusamehe tayari, kwa sababu dua zao ni dua ambazo ni makubuli. Kwanza Allah unapata fursa ya Allah kuwajumuisha malaika na yeye akiwazungumza nyinyi mliosali safu ya mbele. Ni daraja iliyoje, daraja kubwa. Kwa Islam tufukuzane na hii safu ya kwanza. Ndio maana wazee walijua, alitangulia mzee akaweka kitu hapo kwamba yeye atasalia hapo, anaweka kitu hapo, anakwenda kutia udhu, alafu anakuta alama yake, ima ameweka kilemba chake, kofia yake, kaweka sehemu yake kwamba mtu mwingine asikae hapo. Walijua fadhila hizi. Leo sisi watu wanakuwa wa mwisho bila sababu, sawa, tunakosea sana. Na katika sehemu nyingine ni haraka haraka, anasema inda julusika fil masjid, inda julusika fil masjidi tantadhiru salat, tantadhiru salat, sawa, wa inda mtiyahi min as-salat, kwamba ni wakati ambao umekaa msikitini ukisubiria sala. Yani umewahi msikitini, umekaa hapa unasubiri muda wa kusali, sawa, na wakati umemaliza kusali pia ukaendelea kukaa msikitini, ukawahi ukasubiria iqama, kwamba mimi nishatia udhu hapo, nishasali raka zangu mbili hapa, na nasubiri muda wa kusali. Muda ule umekaa unasubiria muda wa kusali, unaombewa dua na malaika. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Huraira kadhalika, anasema almalaikatu tusallu ala ahadikum madama fi musallahu alladhi fihi ma lam yuhdithu taqulu allahumma ighfir lahu allahumma irhamhu, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malaika wanamswalia mmoja wenu maadamu anapokuwa katika mswala wake ambao ameuswalia, na malamu yuhdithu, kwamba akutokwa na udhu. Takulu, wanasemaje malaika? Allahumma ighfir lahu allahumma irhamhu, e Mola wetu msamehe huyu, e Mola wetu umrehemu huyu. Fursa ambazo Waislamu tumezimisi kabisa, wala tuna muda. Lakini haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu kuwahi katika sala. Wengi tunakuja ile injury time, ila salama ndio tunakuja. Yani mtu muda wote yeye anachelewa kusali, yani muda wote anasubiri adhana, akishasikia anaangalia muda wake, bado dakika 5, anaeleza kazi zake. Yani akisikia wanakimu anakuja spidi, amechelewa kipindi. Inna lillahi. Hapana, tunakosa fursa ambayo ukaombewa muda kila siku ukaweka nadhiri kwamba mimi lazima niwahi iqama inikute msikitini. Wallahi ladhimu malaika wakikuombea tu, Allahumma ighfir lahu Allahumma irhamu, e Mola wetu msamee huyu na umrehemu huyu, dua inafika. Utakuta wewe madhambi yako yanaondoshwa tu na malaika hao, muda wote wanakuombea msamaha na Allah akurehemu. Ni watu ambao utaona hata heshima zao fi dunia zinakuwa juu sana, mtu ambaye muda wote anawahi msikitini kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwahi msikitini, tuseme inshallah. Wengi tunakuja injury time, yani zile dakika za majeruhi, Dakika za majeruhi ndio wengi tunakuja dakika hizo, tunakosea sana. Iwe Ijumaa hivyo hivyo, iwe sala za fardhi za sala tano hizi hivyo hivyo, mtu anakuja amechelewa kabisa. Inna lillahi, Allah tuongoze sana. Tunakosa fursa ambazo fursa hizi, yani wewe Muislamu kwenda motoni umependa mwenyewe tu, ukadumu tu na ibada hizi ibada hizi, ukafuata utaratibu huu, yani wewe kila ukija kufanya ibada malaika wamekuombea madhambi yameondoka. Kwa hiyo tunakosa fursa. Allah tuwezeshe tu miongoni mwa watu ambao tutakuwa tunawahi kuisubiri iqama, tuseme amina.
Na tukimaliza kusali pia tubaki baki angalau tunamtaja Allah, tuseme inshallah. Ingine anasema inda iyadati almaridha, hiyo anasema wakati wa kumtembelea mgonjwa. Hadithi hii kishatufundisha mwenyekiti hapa katika mada yake ya kuwatembelea wagonjwa, si ndio? Inda iyadati almaridha, wakati wa kuwatembelea wagonjwa ni wakati ambao malaika wanakuombea. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu anapoondoka kwenda kwa ajili ya kumsalimia mgonjwa, Allah anamwambatanishia malaika 70,000, si ndio? Hadithi ametufundisha mwenyekiti hapa. Malaika 70,000 wanakuwa na wewe, sawa? Wanakuwa na wewe wakati unaenda kumsalimia mgonjwa mpaka wakati unarudi, wako na wewe huku wanakuombea msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takbir. Tena anasema Allah anakujengea nyumba peponi. Takbir. Kwenda kumuona mgonjwa kwa muda mfupi tu, unafika pale, salamu alaikum, la basa tahuru insha Allah. Allah ndiye amekupa mtihani huu, Allah ndiye atauondosha, wala usihofu. We ukiugua bwana unafutiwa madhambi. Ukampampa maneno mazuri tu kwa muda mfupi, alafu ukamwaga mgonjwa. Sawa. Anasema Mtume salama, ukienda asubuhi, jioni, ameanza na jioni, kwamba atakaenda jioni kumuona mgonjwa, akienda kumuona mgonjwa, basi Allah atamwambatanishia malaika 70,000. Wale malaika 70,000 watakuwa naye mpaka usiku kucha, yani mpaka asubuhi wako na wewe malaika, kwa sababu wewe ulitumia dakika 5 tu kwenda kumuona mgonjwa jioni, unakuwa na wale malaika na huku wanakuombea dua. E Mola, msamee huyu, umrehemu huyu. Usiku kucha wako na wewe. Na Mtume sasa anasema atakayeamka asubuhi pia akaenda, sawa? Anasema pia Allah anamwambatanishia malaika 70,000 wale wale mpaka atakaporudi, na anashinda nao au malaika wakimwombea msamaha mpaka tena jioni. Takbir. Fursa ambazo tumezikosa leo, watu hatutembeleani ndugu zangu, hatuwezi kabisa. Na ukiona ukimwambia mtu mbona, anasema mambo magumu, maisha magumu, sasa haiwezekani. Hapana, imani tu zimetetereka. Wazee wetu walikuwa na imani, wakitembelea wagonjwa. Ndio katika salafu swalehe, watu wema. Mtu mmoja, kisa kimoja alitoka kwenda kumtembelea jamaa yake, kumsalimia tu kwa mguu, yani kwa mfano utoke hapo na kwenda Kasaunga huko. Allah wakati anamuona akamtuma malaika, nenda kwa huyo mja wangu, muulize anakwenda huko kwa ajili ya kufanya nini. Allah anajua, lakini anamtuma makusudi malaika. Alipofika malaika anamuuliza, he, vipi unakwenda wapi? Anasema nakwenda kumuona jamaa yangu hapa, kumsalimia tu te, au kuna kitu unaenda kufuata kwake? Anasema yule mtu ni mtu mwema, ni mtu mzuri, naona tu nikamsalimie, nimtembelee. Anamwambia, na mimi ni mtume wa Mungu, yani nimetumwa na Mungu kwako. Unavyompenda huyo umekwenda kumsalimia, Allah naye anasema anakupenda. Takbir. Fursa ambazo tumeziacha kabisa. Yaani wewe muumini kwenda motoni umetaka mwenyewe tu, wewe Muislamu. Lakini tuna fursa ambazo tukidumu nazo, kwanza zinazidisha upendo, tutapendana sana na bado tutapata fadhila hizi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa tunatembeleana na kusalimiana, tuseme inshallah. Dua ya malaika sio mchezo, ni dua ambayo ni kubul. Jitahidi sana sana sana. Amesema mwingine, amesema inda taalimu nasi bil khair, hapa kwamba ni wakati wa kuwafundisha watu khairi. Wakati unawafundisha watu khairi, Mfano kama hapa sinawafundisha khairi. Hao walimu hao wanafundisha watoto, wanafundisha watu wazima, wanafundisha watu kuijua khairi, dini, si ndio? Hao watu hao pia wanaombewa na malaika. Wana fursa adhimu ambayo wao wanaweza kuwa wanaona kwamba kwa kuwa tunalipwa lipwa ni pesa hivi, akaona kamshahara kale ndiko kanafanya yupo pale, na wengi wako hivyo. Ndio maana utaona kamshahara kakikosa kale, mtu ameondoka, ameenda kufanya kazi zake za uvuvi, ameenda kufanya kazi zake zingine, lakini kumbe ajue amekosa fursa ambayo hatoipata, kwa sababu vya duniani vyote tutaviacha vyote. Ukiwa na kazi utaiacha, ima itakuacha, sawa. Lakini akhera unapowekeza kwa Allah ndio umewekeza uwekezaji ambao ni wa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo mtu ambaye anafundisha watu kheri, hawa walimu hawa, hawa mashekhe hawa, maimamu hawa, wanasimamia mambo ya kheri muda wote, malaika anawaombea. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi imetoka kwa Tirmidhi, pia imetoka kwa Abi Umama radhiallahu anhu, anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi hatta namlatu fi juhuriha wa hatta luhuta fi al-ma'i yusalluna ala mualimu nnasi alkhair. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika ya Allah na malaika wake na ahlu samawati wal ardi, na watu wa mbinguni na ardhini, wanamulatu fi juhuriha, na wadudu katika matundu yao, sawa, walihuta fi limai, na samaki wanapokuwa katika maji. Anasema yusalluna, wanakuwa wakiwaombea ala muallimu nasi alkhair, juu ya wale ambao wanaofundisha watu mambo ya khairi. Yani wewe ukiwa unafundisha watu mambo ya khairi, ukianza tu kama hivi nimeanza tu, wako malaika, wadudu, samaki wako wananiombea khairi. Takbir. Ndio nilikuwa namwambia mwalimu huyo alikuwa akiwafundisha, huyo anatoka hapa sasa hivi kule, anapokuwa akiwafundisha anapata malaika pia wako wanamuombea khairi, na wadudu na samaki na viumbe wote wema wa mbinguni na ardhini wanakuwa wanamuombea khairi. Takbir. Wewe ukipata fursa kwamba haya fundisha hao, umepata daraja. Wewe toa mawaidha hapo, imamu ulingania watu, umepata daraja. Yaani umepata daraja ambayo hawezi kuipata kiumbe mwingine, kwa sababu viumbe wote wa mbinguni na ardhini wanakuombea. Maneno ya Mtume salama, wadudu, hebu fikiria idadi ya wadudu wote, malaika, idadi ya malaika wote, samaki majini, baharini, huko ziwani, mitoni, wanakuombea. Takbir. Halafu wewe unakuwa. Kwa hiyo ni fursa ambayo lazima tujitahidi sana Uislamu, kujitahidi kufundisha kheri. Kufundisha kheri sio lazima mimi hapa au mwalimu wa madrasa na kadhalika. Wewe tu kulingania, yani umemtembelea ndugu yako, jamii, mbona umeanza kusali bana? Oh, mimi hivi na hivi na hivi. Hapana, dini yetu inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Ah, kumbe hivyo tu. Ni hivyo tu, unaweza ukafanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi. Umemfundisha kheri tayari. Wakati ule unamfundisha kheri, malaika, viumbe wote walioko mbinguni na ardhini na samaki na wadudu wote wanakutakia kheri. Allah tuwezeshe tudumu na tabia hizi, tuseme amin. Kwa hiyo kuwafundisha watu kheri, hao walimu bana, nyinyi mnapata fursa ya kufundisha watu, tumieni fursa hii kabisa. Ukipata nafasi ya kufundisha watu kheri, tumia fursa. Wengi wapo tu kwa ajili ya kutafuta maslahi yao ya kidunia, wakati mambo ya dunia yatakwisha tu, lakini akhera ni yenye kubakia. Kwa hiyo lazima tujitahidi sana sana kwa ajili ya kuitafuta akhera. Anasema nyingine, anasema inda naumika ala tahara, inda naumika ala tahara, ala taharati. Sawa, ni wakati ule wa kulala, yani wakati wa kulala, usafi wa wakati wa kulala, yani ulale ukiwa tahara. Hapo wengi wamefeli, ulale ukiwa tahara, yani uko msafi, ulale ukiwa sawa, yani umelala umejifunika shuka, juu ya shuka yako yupo malaika, kwa sababu umelala ukiwa tahara. Yani hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kafundisha hata wale wanandoa, ukifanya jimai, baada ya jimai basi angalau kama kuoga ukiona unapata tabu, utie hata udhu, ulale una udhu. Sawa? Anasema ukifanya hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, unapokuwa umelala, malaika pia anakuwa juu ya shuka lako. Yule malaika anapokuwa juu ya shuka lako, anasema ukiamka tu, anasema malaika anakuombea dua, anasema Allahumma ighfir li abduka fulan fa innahu bata tahira. E Mola, umsamee huyu fulani, anakutaja kwa jina kabisa mbele ya Allah. Umsamee huyu Muhammad ibn Magwega, fa innahu bata tahira. Hussein ibn Hussein, fa innahu bata tahira. Msamee huyu Hussein ibn Hussein kwa sababu fa innahu, kwa hakika yeye bata tahira, amelala akiwa tahara, akiwa safi. Kwa hiyo unapodumu na kushika udhu, ndio maana wale wenye kujua sunna akosi vitu kama hivi, vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Kuna wengine mashuhuri kupiga mswaki, lazima apige mswaki ndio alale. Hiyo kwa haitoshi.
Jitahidi basi utie udhu afu ulale. Sawa Islam? Wanadamu sana. Tia udhu afu ulale. Itapendeza zaidi. Na si vibaya ukiwa na janaba na kuoga unaona kuna uzito, tia udhu ulale aliyakuwa una udhu. Ukifanya hivyo wakati ukijifunika tu shuka anakuwa juu ya shuka lako malaika. Ukiamka tu anamwambia ya Rabbi, nakuomba umsamehe huyu mja wako kwa sababu amelala akiwa tohara. Takbir. Ni fursa ambazo lazima tujitahidi sana. Sema inshallah. Unapokuwa muda wote unaombewa na malaika bwana, dhambi una. Dhambi una kabisa kabisa. Sasa malaika akisema ambia Allah ana dhambi malaika. Na sio malaika mmoja. Umesikia ile ya hao wanaofundisha kheri. Wanaombewa na malaika wote na viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, wema wote wanakuombea, samaki, wadudu. Fursa ambazo wengi sana tumezitupa, na utaona tuna mambo yetu yanakuwa magumu. Allah, malaika wanapokuombea mrehemu fulani, yani rehema za Allah ziko nyingi, si ndio? Ndio wale watu unaona yeye maisha yake mepesi mepesi mpaka unashangaa. Lakini kuna watu unaona na mahitaji makubwa na mambo mengi, yani na mamiradi makubwa, shida zake ni kubwa kuliko huyu ambaye yeye anafuata tu sunna hizi. Utaona kula yake nyepesi, hana shida. Lakini kwa sababu ya kudumu na mambo kama haya. Sasa wakati mwingine maisha magumu haya tumeyataka wenyewe kwa sababu hatuombea, hatuzipati dua za malaika. Hatuzipati dua za malaika. Kwa hiyo tujitahidi sana tuzipate dua za malaika ili iwe sababu ya sisi kuipata janna kiulaini kabisa. Malaika anapokuombea sio kama mwanadamu. Sasa malaika hana dhambi. Sawa Islam? Tujitahidi kuwahi msikitini, safu ya kwanza, kuwahi kusubiri iqama ni vitu muhimu kabisa. Leo utaona watu kwenye mipira wanawahi sana, kwenye mikutano ya siasa kuna kiongozi fulani anakuja anawahi mstari wa mbele kweli kweli. Kwenye maukumbi ya mipira mtu anawahi kweli kweli, benchi la kwanza kwamba akiwa karibu ndiye ataona vizuri. Lakini humo humo ndani kuna masigara watu wanavuta, watu wanatafuna makuba manini humo. Na wataalamu wanasema mwenye kuvuta sigara hapati athari zaidi kuliko yule ambaye anapuliziwa ile pumzi, ule moshi. Yule anayetoa moshi, yani anatoa moshi, wewe unayovuta ule moshi wake unaathirika zaidi. Lakini kule kwenye madhara humo hatuchoki na tunakaa mbele kabisa. Na hatuchoki mpaka game litaanza hata lisali moja huko tu pale. Lakini mtu kuwahi msikitini mtu hawezi. Inna lillahi. Hebu Allah atuwezeshe, tuseme amina. Allah atuwezeshe tuwe miongoni mwa wale ambao tutakuwa tunawahi msikitini na tujitahidi safu ya mbele tufukuzane. Tuseme inshallah. Japo kwa wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Abu Huraira pia kwamba shari ya safu ya mwanamke ni shari ya mbele, ni safu ya mbele, kuwahi safu ya mbele. Lakini ubora wake ni safu ya nyuma, ili apate fadhila ni safu ya nyuma. Lakini wakati ule pia ilikuwa ni wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akisali pamoja na kina mama, lakini safu za kina mama na wanamume zikitenganishwa na watoto wadogo. Ndio Mtume akamaanisha ukiwahi safu ya mbele wewe ina shari na wewe, si ndio? Kwa sababu baada ya watoto kuna wanamume hapa, na ndio ilikuwa hekima yake. Lakini kwa nyinyi mko huko, nadhani ni vizuri pia kuwahi safu ya mbele, sema inshallah, kwa sababu huko mko wenyewe. Japo hadithi imesema hivyo, lakini mufasiruna wamefasiri hivyo kwamba ni wakati ule wakisali msikiti mmoja wanamume na wanawake, safu za kina mama zikitenganishwa na watoto wadogo. Kwa hiyo tujitahidi sana kwa idhini ya Allah, na Allah atuwezeshe tuwe miongoni mwa ambao tutayafuata haya na iwe sababu ya kutubadilisha na iwe sababu ya kutuingiza katika janna. Tuseme amin. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.